Leo hii tumeitana hapa, tunalo jambo moja kubwa la kuwajuza wananchi wa mkoa wa Ruvuma, wanachama wa Chama cha Mapinduzi na wasio wanachama wa Chama cha Mapinduzi. Ndugu wanahabari, tumeita hapa kuwajuza juu ya ziara ya kiongozi wetu, mpendwa wetu, mtoto wa nyumbani, katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi, Balozi Dr. Emmanuel John Nchimbi, ambaye atakuwa na ziara ya kikazi ya takriban siku 5 itakayoanza tarehe 19 mpaka tarehe 24 ndani ya mkoa wetu wa Ruvuma. Ziara hii ni ziara ya kikazi ambayo amekuwa akifanya kwa takriban mikoa 6, na kesho tarehe 19 mwezi wa 4 2024 ataingia ndani ya mkoa wa Ruvuma. Sasa nafikiri tupeane ratiba ya wapi wananchi wanaweza wakamuona ama kumsikiliza kipenzi chao. Ninyi wanahabari mtakuwa ni mashahidi namna ambavyo Dr. Nchimbi anapendwa na wanaruvuma. Amehudumu ndani ya nchi katika nafasi mbalimbali, lakini kipekee amehudumu ndani ya mkoa wa Ruvuma kama mwakilishi wa wananchi wa Songea mjini. Kwa hiyo mkoa wa Ruvuma una bashasha kubwa sana kumpokea kipenzi chao. Ndugu wanahabari, tutampokea Dr. Nchimbi siku ya kesho Ijumaa majira ya saa 10 jioni katika wilaya hii ya Songea, halmashauri ya Madaba. Atakuwa akitokea mkoa wa Njombe. Saa 10 tutampokea pale Madaba. Akiwa Madaba atapokea hati za Chama cha Mapinduzi. Kuna viwanja ambavyo Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Madaba Dr. Joseph Kizito Mhagama atavikabidhi kwa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo Dr. Nchimbi atafanya shughuli ya kupokea hivyo viwanja ambavyo zitakabidhiwa hati, lakini pia atawasalimu wananchi wa Madaba. Mimi nitoe rai kwa wananchi wa Madaba na maeneo jirani kujitokeza kwa wingi kwenda kumsalimu kipenzi chao, kwenda kumsalimu katibu mkuu wetu, kipenzi chetu wanaruvuma. Twende tukasikia na maneno gani ya kwenda kuzungumza na sisi. Tumekuwa tukiona katika mikoa iliyopita ziara yake imebeba matumaini, imebeba mwanga kwa uelekeo wetu katika safari yetu ya maendeleo. Kwa hiyo kuanzia majira ya saa 10 sisi tutakusanyika pale kuanzia saa 8 tutampokea katika maeneo ya Madaba. Baada ya kuzungumza na wananchi Madaba, itakuwa tayari jioni, atasogea mpaka Songea kwa ajili ya kupumzika. Kazi kubwa tunayo tarehe 20, tutampokea sasa mapokezi rasmi ya kimkoa. Ratiba itaanza saa 1:30 katika viwanja ama ofisi za CCM mkoa wa Ruvuma. Atapokelewa hapa. Ninawakaribisha wananchi wote, wanachama na wasio wanachama, kuja kumpokea katibu mkuu wetu wa Chama cha Mapinduzi Balozi Dr. Emmanuel John Nchimbi siku ya tarehe 20 kuanzia saa 1:30 kwenye ofisi zetu za CCM mkoa wa Ruvuma. Tukishampokea hapa atafanya kikao cha ndani na viongozi wa ndani, lakini baadaye atakuwa na halmashauri kuu maalumu pale Bomba Mbili. Lakini kuanzia saa 7 kutakuwa na mkutano mkubwa wa hadhara utafanyika katika viwanja vya shule ya msingi Matarawe. Mkutano huu haujawahi kutokea. Maandalizi yake ni makubwa, na sisi ambao tumekuwa tukiandaa mikutano hii mara kadhaa, hamasa iko juu sana. Kwa hiyo mimi niwakaribishe wananchi wanaotoka Songea na maeneo jirani siku ya tarehe 20 Jumamosi kuanzia saa 7 katika viwanja vya Matarawe. Mkutano ni mkubwa, haujawahi kutokea, na nafikiri Ruvuma kipenzi chetu sasa amekuwa katibu mkuu, twendeni tukampe heshima mapokezi ambayo anayastahili. Kwenye mkutano huu tutakuwa pia na wasanii mbalimbali. Tayari tutakuwa na Tundaman, nyinyi mnamfahamu, ni msanii wa kizazi kipya wa muda mrefu, lakini pia tunaye Manifongo. Hawa pia tutakuwa nao katika mkutano wa hadhara pale Matalawe. Tutakavyopokea huu ujumbe wa katibu mkuu, tutaenda kupata na hizo burudani. Kama ambavyo mnafahamu, katibu mkuu yuko na baadhi ya wajumbe wa secretariat, yuko na mwenezi, lakini yuko na katibu wa organization. Kwa hiyo tutakuwa na mkutano mkubwa wa hadhara, viongozi hao watazungumza pale, atakuwa akitolea ufafanuzi masuala mbalimbali ya kinchi. Sisi Ruvuma nafikiri ataongea kwa undani zaidi kwa sababu ni kijana wetu wa muda mrefu. Kwa hiyo kwa mara nyingine tena nawakaribisha wananchi wote wa mkoa wa Ruvuma na maeneo jirani. Tarehe 20 siku ya Jumamosi tutakuwa na mkutano mkubwa pale Matalawe.
Baada ya mkutano huu tutapumzika tarehe 21. Ndugu Nchimbi, katibu mkuu wetu, atakuwa na ziara ya kikazi tena katika wilaya ya Nyasa. Ataondoka hapa asubuhi, atakwenda mpaka kijiji cha Mbaha wilayani Nyasa, kule atawasalimu wananchi, lakini jioni atakuwa na mkutano mkubwa wa hadhara Mbamba Bay. Kwa hiyo pale Mbamba Bay ni waalike tena wananchi kutoka wilaya ya Nyasa tarehe 21 kuanzia saa 7 mchana katika viwanja vile vya bandari pale Mbamba Bay Nyasa, tutakuwa na mkutano mkubwa wa aina yake. Sisi tulikuwa huko katika maandalizi, hamasa iko juu. Sitamani mtu apange kukosa kwenda kumsikia mwenezi, kwenda kumsikia katibu wa NEC Organization, lakini kubwa zaidi kwenda kumsikia kipenzi chetu katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi nchini kwetu. Baada ya tarehe 21, tarehe 22 katibu mkuu atasogea mpaka wilaya ya Mbinga tarehe 22. Atakuwa na kikao na viongozi asubuhi, lakini tena kuanzia saa 7 mchana atakuwa na mkutano wa hadhara katika viwanja vya CCM pale Mbinga mjini. Hapa napo hamasa iko juu, ni waalike tena wanachama wa Chama cha Mapinduzi na wananchi wote, hata wasio na vyama tunawakaribisha katika mkutano huu wa hadhara atakaofanya pale Mbinga siku ya tarehe 22 kuanzia saa 7 mchana. Nafikiri baada ya hapo atapumzika Mbinga, itafuata tarehe 23 atakuwa na shughuli maalum na tutamwaga rasmi tarehe 24 asubuhi hapa ofisi za CCM mkoa.